Wataenda mbele ya hilo jopo, na mambo watakaozungumza kule itakuwa imelenga kupiga kanisa. Na ni rahisi sana ukiwasikiza wewe uone unasikia jambo lililo la ukweli. So unaona vitu kama hizo hawakuzingatia, na kama tungeketi pamoja tungezingatia hizo vitu. Tunajua kabisa ndani ya serikali kanisa lina maadui, kwenye bunge kanisa liko na maadui, ukienda Senate kanisa liko na maadui, na wamepata nafasi ya kupiga kanisa. So hebu fikiria mtu ambaye haamini kanisa, ni nini ataenda kusema mbele ya hilo jopo? Fikiria mtu ambaye ako na imani tofauti na imani ya Kikristo, ni nini ataenda kusema mbele ya hilo jopo? Ataenda huko kwa ajili ya kutafuta kupiga kanisa, na wanaweza potoshwa na hizo. Tuje katika swala ambalo umeuliza kuhusu mafundisho ya kidini. Hakuna Biblia ngeni, na Biblia ni ile tulipata sisi, tutaihubiri hiyo, tukiondoka tukienda, wale watakuja watahubiri hiyo hiyo tu. So ukiona mtu ako na mafundisho ya kigeni ambayo wewe umekaa kwa muda miaka zote umegrow hujasikia wakifundisha, hata wewe katika Kiislamu hakuna Korani ngeni, Korani ile moja tu.
Hujasikia.
So mtu hawezi akaja sasa hivi akawa kuna mafundisho mageni zaidi kuliko yale yamekuwepo. Ukiona vitu kama hizo, jua umeanza kuingia katika hatari. Jambo lingine ni habari ya kuona mtu anapohubiri ya kujipendekeza yeye badala ya kukuongoza kuona Mungu. Umeona kama wale ambao wanajiita ni watenda miujiza wakubwa na vitu kama hizo. Ukiona hivyo uko katika hatari, maana hakuna mtenda muujiza mkubwa kuliko Mungu, kushinda Mungu mwenyewe.
Kusha Mungu kweli.
Kwa hivyo yeyote anayetaja kama ni miujiza amtaje Mungu, maana yeye ndio mtenda miujiza. So unapoona mafundisho kama hayo yako ya kigeni na ya kukuelekeza kwa mtu, tuseme kama mimi sasa ninafundisha watu mafundisho ya kuwaelekeza kuamini mimi zaidi ya kuamini Mungu, hapo kuna hatari. So vitu kama hizo ukiziona mahali upo, anza kufikiria kwamba kuna shida. Maana mafundisho yote yanafaa kuzungumzia habari ya Yesu, yanafaa kupoint mtu kwa Mungu, yanafaa kupoint at making that person mtu mzuri kuliko vile alivyokuwa.
Ya Mungu.
Alivyosema mwenzangu hapo nyuma pia, umuhimu wa mafundisho yaliyo sawa na ya kibibilia, serikali itajua baadaye kama ikiendelea kusumbua kanisa. Nikupe mfano wa COVID. Wakati wa COVID walifunga makanisa. Ukitaka kujua umuhimu wa kanisa ama umuhimu wa dini, iwe ni Islamu iwe ni Ukristo, walipofunga kwenda katika ibada, hadia hapo ndio tulipata mimba za mapema. Maana watu hawa sasa hawako karibu na viongozi wa kidini kuwalisha kiroho vile tunao. Hapo ndipo ulisikia habari za watu kujinyonga na kujiua sana, maana sasa. Lakini ilikuwa wakati kuna kanisa, mtu akifikiria kama mawazo imemsonga na vipi, anaweza ingia kanisani akatafuta pasa akamwambia, napitia swala hili, nahitaji ukaweze kunishauri ama kuniombea. Kwa hivyo kanisa ni kitengo muhimu sana katika nchi na haiwezi kadharauliwa vile tunavyoona. Tunaona viongozi wakizungumza kwa madharau, tunawatazama tu, wanazungumza vibaya kuhusu wahubiri, wanazungumza vibaya kuhusu kanisa. Hebu tuondoe kanisa tu kwa hii nchi miezi miwili, alafu uone ni watu wangapi huku nje watakuwa wameharibika. Kuna wakora ambao sisi tumebadilisha maisha yao, wakora wa bunduki tumewabadilisha kwa kuwahubiria na kuwapatia maelekezo, wamewacha ukora. Serikali inatumia resources ngapi kubadilisha mtu kama huyo? Inatumia police station nzima, inatumia chief, inatumia court, inatumia prison pia kulisha huyo mtu. Sisi tunafanya bila gharama yeyote. Kanisa liko na umuhimu sana, lakini kurudia tu lile uliosema ni hakuna mafundisho ngeni. Ukiona mtu aliye na mafundisho yaliyo ya kigeni, anza kufikiria sana.
Mageni. Naam.
Na pia usikubali tu kile ninakwambia, enda usome Biblia pia na wewe ukathibitishe na kile ninachokuelezea kiko sawa.
Jisomee mwenyewe. Naam, asante. Vile vile Bishop Mwendo, maoni yako ni yapi kuhusiana na tofauti ya ladha mafunzo ambayo unayatoa kwenye kanisa lako ambayo yanakwenda sawa na Biblia na yale ambayo mtu mwingine ambaye anajitokeza kujifanya mhubiri kupotosha watu na mafunzo ambayo hayapo kwenye Biblia?
Ile kinafanya hii mafundisho mabaya ama hii mambo inakuwa ya kupotesha watu ni kwa sababu ya kitu moja. Watu pia hawana ile patient, kwa sababu watu wanataka hii miujiza ya haraka.
Nataka vitu ambao wataombewa haraka haraka. Na ndio unaona kwamba ukienda shule utasomeshwa ili ufanye mtihani, huwezi fanya mtihani saa hiyo. So hii mambo unaona inatendeka ni wale watu ambao tumachunga ama tutasema wachungaji ambao si wachungaji, they have their own interest. So watachanganya vitu mingi sana, chumvi nini nini. Kwa hivyo na ukiangalia sana watu wanakimbia huko ambao hata huyo mtu hana hekima na hajui Biblia, anafuata ile akili yake mwenyewe ili apate kile ambao anataka. Kwa hivyo ukiangalia sana sana hii mambo inatendeka, unaona kwamba kama ya Shakahola, utaona kwamba ni wale watu ambao wako na ile interest zao, wanajua kile wanataka. Kwa hivyo wako kando ya Biblia. Hao ni watu ambao hawezi sema kwamba wanajua Biblia ama wamebadilisha ile Biblia kwa ile nimesema kwamba interest zao. Kwa hivyo ninaweza sema ya kwamba kanisani ile watu ili wajue mafundisho inaenda vizuri. Pastor akihubiri ama kile anakuambia fanya, angalia, muulize kiko katika Biblia, kiko chapter gani, iko wapi, nisaidie kujua. Bila ambao wewe unajua kwamba hii mambo ya Torati ama unajua kwamba lazima ufundishwe, hii ndio inasema hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo washirika kanisani wapate kuambatana na vile Biblia inasema. Wasifanye mambo kwa sababu wanataka kupona, wasifanye mambo kwa sababu wanataka. Ukiangalia hii makanisa vile mwenzangu anasema kwamba makanisa haya makubwa, utaona kwamba wanafuata kile kinaitwa katiba yao, na ndio unaona kwamba wanaenda wanafundishwa. Kama huwezi kuwa father kama hujaenda ufundishwe, uelewe ni nini ambao kuwa father ina gharama gani. Kwa hivyo ninasema kwamba hii mambo unaona haihusi mapasta wote, inahusu watu ambao wako na interest ama ni biashara wameweka. Ndio watakwambia fanya hivi, ni biashara, si kanisa. Haiwezi kuwa kanisa ile ya kweli ni ile ambayo inafuata Biblia, inasoma Biblia, wanakufundisha, na kama wanakufundisha about deliverance, angalia Yesu Kristo alifanya nini? Yesu alienda akifundisha, na anapofundisha anawaambia kwamba nendeni mkafanye. Yesu hakwenda kuambia kwamba kimbia ukafanye. Alifanya mafunzo kwanza, angeketi chini na wanafunzi wake, anawafundisha na anawaambia. Unaona kwamba akiwaambia, akikausha mti, anawafundisha, anawaambia imani yenu. Kwa hivyo Yesu aliwaelekeza. Kwa hivyo nasema watu waache kuwa na ile kukimbia sana, wanataka watajirike, wanataka miujiza. Hizo miujiza wafundishe, wajue ya kwamba Biblia inasema hivi, waangalie. Sikiza mchungaji ana target wapi.
Naam, asante Bishop Mwendo. Tukirejea kwa Bishop Hudson, labda tumezungumzia swala la itikadi kali awali kabla ya kwenda kwenye mapumziko. Tunaweza kulitofautisha na kulitenganisha vipi na imani? Kwa sababu swala la itikadi kali halipo kwenye misingi ya dini ya Kikristo peke yake. Tumeona pia kwenye misingi ya dini ya Kiislamu tumekuwa na tatizo hilo mara kwa mara, na mara kwa mara watu wamekuja kujitokeza kusema kwamba haya sio mafunzo yanayoendana na kitabu kitakatifu cha Qur'an. Na pia sasa hivi tumeona watu wanaendelea kupotosha watu kutumia misingi ya dini. Itikadi kali na imani ya dini unazitenganisha vipi kama muumini ili uweze kujiweka mahala salama?
Asante. Mambo ya imani ni mambo ambayo lazima idhibitike kwa maandiko. Tukiangalia swala ambalo ni la Mackenzie kule, wajua hiyo si mafundisho ya itikadi kali. Nataka nifunue kitu hapo katika kuangalia tu na kuelewa kile kilikuwa kinaendelea. Hapa kuna mtu ambaye ameeleza watu unafaa kufunga ili ya kwamba uende kukutana na Yesu, na amechukua mali ya huyu mtu. So shida ya huyu mtu ni huyu asiishi asidai kile alichukua kwake. So unaona hata si baba ya itikadi kali, inahitaji tu mtu kufikiria kwa akili yake kuona kwamba ninapotoshwa. Hicho ndio kilikuwa kinaendelea kule. So
Lakini nafikiri tatizo ambalo linakuja ukichora mstari kati ya kupotoshwa na kutumia akili yako na itikadi kali, kufanya yule mtu asiweze kufikiria kwamba anapotoshwa ni kwa sababu anaamini kwamba anafanya kitu ambacho kipo sawa. Na ndio tunaita radicalization.
Yes.
Kufanya mtu aamini kitu ambacho sio cha ukweli kiwango cha kuwa anaweza kujitoa uhai na kufanya vitu vingine hivyo. Nafikiri bado misingi inakuwa ni ile ile.
Ya suluhisho tu ni kwamba waumini wawe ni wa Kikristo, wawe ni wa Kiislamu, wawe ni ya dini gani, kila fundisho unalofundishwa thibitisha na maandiko kwenye Qurani, kwenye Biblia. Soma uone ya kwamba hili swala linakubalika katika Biblia. Kwa mfano, huwezi ambia mtu afunge siku 40 na usiku kwa sababu Yesu alifunga. Yesu si mwanadamu. Kufunga ni sawa, ni maandiko. Kuomba na kufunga ni maandiko.
Lakini huwezi sema, hakuna mahali Biblia imesema ukafunge uombe hadi ufe ukutane na Yesu.
Upitilize.
Unaona, hiyo ni kitu huwezi zipitisha katika Biblia. In fact, hata wakati tunafundisha watu habari za kufunga na kuomba, jambo la kwanza, ukiwa mgonjwa hufai kufunga kwa sababu mwili wako uko mdhaifu. Na pia hata kama ulikuwa umepanga unataka kufunga wiki nzima na kuomba, na ufike mahali uone mwili wako uko mdhaifu, tunaambia watu usiendelee.
Na hata watoto wadogo ambao hawajabalehe pia kwenye dini zote nafikiri ya Kikristo na Kiislamu pia wametolewa katika kufunga, na tuliona pia walipatikana katika msitu wa Shakahola.
Yes, mtoto unajua huwezi ukamweleza kufanya kitu ambaye haelewi. Inafaa mtu huyu awe amekuwa mtu amekomaa, ili chochote unachomhusisha kufanya awe anakifanya kwa ufahamu. Na alichokuwa anafanya huyu, tulipoona watoto kule Shakahola, huyu ni mtu alikuwa anataka kuraise kizazi ambacho kiko very radical, na unajua ukitaka kufanya hivyo utashika watoto kwanza wa grow wakijua hiyo imani. Ni Mungu ameingilia tu hii mambo yamekatika, lakini kama ingeendelea kwa muda ungeona watoto ambao wamekuwa very radical na imekuwa kwamba hawawezi wakaelezeka tena, huwezi ukawaelekeza ama kuwaonya ama kuwashauri. Lakini Wakenya, tafadhali, popote ulipo, unapoenda kuabudu, mafundisho unayofundishwa linganisha na Biblia,
Wawe macho.
Biblia.
linganisha na neno la Mungu. Biblia ipo, hata kama huwezi elewa kiundani sana, lakini unaweza soma kuona kwamba hili na lile huelewi. Hebu husisha mtu mwingine kumuuliza.
Naam, asante. Nitakuwa namhusisha Bishop Mwendo ndani ya muda usiokuwa mrefu aweze kupeana maoni yake, lakini tuvuke mubashara kwenye eneo la Turbo ambapo wakazi wa eneo hilo wameweza kuvamia afisi ya mkuu wa wilaya ama DO wakilalamikia mauaji ya mwanamke aliyekatwa kichwa na mpenzi wake. Tuvuke huko mubashara tuungane na mwenzangu Elvis Kosgei aliyekita kambi kwenye afisi zile, atujuze ni yapi ambayo yanajiri sasa hivi. Elvis, kwako.
Naam, tumekita kambi katika afisi ya DO hapa katika eneo la Kosachei, kaunti ya Uasin Gishu. Hapa palikuwepo na mauaji juma lililopita ambapo kuna msichana anasemekana kukatwa kichwa. Kwa hiyo wakazi wa maandamano hii leo labda kutafuta sikio la wadau wanaohusika, hasa ikiwemo vitengo vya usalama ili kuweza kubaini ni yapi ambayo yalitukia. Labda nitaanza na we mama, majina yako ni nani na ni yapi ambayo mnayo kusema siku ya leo?
Kwa majina yangu kwa
Mtazamaji, itakuwa tunarejea kwake Elvis Kosgei ndani ya muda usiokuwa mrefu punde tu tutakapopata picha ambazo ni zinaonekana vizuri kuweza kujua lalama ni zipi za wakazi wa eneo la Turbo kuhusiana na kisa hicho. Tukirejea hapa studioni nimuhusishe Askofu Mwendo kuhusiana na swala vile vile la itikadi kali kuzitenganisha na imani ya dini.
Yesu aliposulubishwa alikuja akawaambia wanafunzi wake ya kwamba nitawapa Roho Mtakatifu ambaye atapata kuwasaidia. Ukiangalia ile mambo ambayo inatendeka, watu wanazidi kufundishwa. Unaona, ukienda pale hospitali kuna inaitwa consultations, hospitali consultation. Hakuna daktari anaweza kukutibu bila consultations. Ati umemwambia unaumwa na kichwa, kuna ile consultation. Na hiyo consultation ni ili muwe na muongeleshane apate kuelewa umepitia nini. So nimesema hivi ya kwamba hii mambo unaona inatendeka katika nchi, ama unaona kwamba unapata kwa mchungaji anatumia jina ya uchungaji ili kupotesha watu. Huyo ni mtu ambaye mwenyewe ana roho hata ya Mungu ndani yake, na anatumia interest zake, ama akona ile roho ya ushetani ubinafsi ili apate mafanikio yake.
Ubinafsi.
Ndio unaona kwamba Shakahola watoto hawezi waambia watoto wafunge, hawajui kufunga. Kwa hivyo anamaanisha kwamba maybe amenyang'anya watu mali yote ili akaona kwamba acha amalize wote na mpaka watoto. Ulisikia kwamba kuna watoto ambao walikuwa wanapatikana wamengongwa, wakufe, wengi walikuwa wanauawa kwa sababu amewanyang'anya. So hii mambo ya unaona yanaendelea ni watu ambao wasio na roho wa Mungu ndani yao, na wanafanya kitu ambayo inaitwa ubinafsi, vile ambao ninaweza tumia jina, wanatumia jina. Kwa maana umesikia kwamba alikuwa mchungaji, jiulize kwa nini aliacha uchungaji. Kwa maana maybe aliona uchungaji imsaidii, akaenda kutafuta biashara zingine, lakini atumie ile jina ya uchungaji kupotosha watu. Kwa hivyo watu kanisani waelewe ya kwamba mafunzo ambayo yanatoka katika Biblia, hiyo ni mafunzo ya kuwapotesha, na watu waache kuwa na mbio za kutaka nimesikia fulani mahali fulani anafanya miujiza, unakimbia pale hata hujamuelewa.
Naam.
Hujajua.
Naam, asante Bishop Mwendo. Nafikiri nitakuwa narejea kwa mwenzangu Elvis Kosgei kule kwenye eneo la Turbo ambapo wakazi wamevamia afisi ya mkuu wa wilaya DO pale wakilalamikia kisa cha mwanamke mmoja anadaiwa kukata kichwa na mpenzi wake. Elvis, tukupatia fursa uweze kutujuza ya huko.
Naam, wamevamia hasa kituo hiki wakiwataka vitengo vya usalama viweze kuwajibika kwa kiasi kikubwa, na bila kupoteza muda nitazungumza na baadhi yao tusikie malalamishi ni yapi na ni kwa nini wameamua kuvamia kituo hiki ama afisi ya DO katika eneo hili la Kosichei, eneo la Turbo, kaunti ya Uasin Gishu.
Kwa majina mimi naitwa Rael Kuto. Mimi ni mwenyeji ama mkaaji wa kijiji ya Kaptepe Mali. Huyo mama aliuawa, ni jirani yangu kabisa. Sasa naomba serikali, naomba polisi, mpaka tumekuja kwa DO ili tupate usaidizi. DO ametusaidia kweli, amesema tupatie siku moja aende huko Eldoret waongee na DCI ili tupate kichwa yetu, kwa sababu tumehangaika sana, tumehangaika, hakuna kitu inaendelea. Huyo kijana amechukua kichwa na hako kwa ofisi ya DCI. Tunaomba kabisa huyo kijana atuonyeshe kichwa. Tumemaliza wiki moja, saa hii tunaelekea wiki ya pili. Gharama ya matanga imezidi. Huyo kijana ni kijana mtu mwenye hana kitu, tafadhalini atupatie kichwa ifike Kenya mzima. Serikali yetu ya Kenya Kwanza itusaidie kabisa, kwa sababu Kaptepe watu wameuawa, sio mtu mmoja huyo, huyo ni mtu wa nne.
Ndio.
Kuna kijana ameuawa huko Kaptepe Secondary School, Sukoi Secondary School, na hiyo maneno wamesema, hiyo maneno inaendelea. Na hakuna wamenyamazia.
Asante wewe ukimalizia.
Kwa majina naitwa David Kibet, natoka sehemu za Kaplemur. Tunalalamika kwa sababu huyu mama aliuawa kikafula, hatujui sasa walikoseana nini na huyu mama. Sasa tunaomba serikali itusimamie kati ya sasa tunataka kichwa huyu mama ndio tuweke tumpumzishe huyu mama, ama watuletee huyu jamaa tumrarue kabisa.
Haya, mwisho ukimalizia.
Hapa tumekuja maandamano kwa sababu ya mama aliuawa na kichwa haikupatikana mpaka wa sasa. Kazi ya DCI ni kazi gani? Na kwa nini siku ile mtu aliuawa Kaptepe kwa shule na hiyo Sukoi tena mtu akawawa mara tatu, hata kabla na ni kwa president, hata kabla ya mwezi 3, na hatuoni majibu. Tumeumia, watoto hawaendi shule na hata sisi wenyewe hatufanyi kazi, na mnaona uchumi imekuwa mbaya. Tunaomba serikali mtusaidie tafadhali. Tunataka kichwa. Sisi kama kimila ya Kalenjin hatuwezi sika mtu bila kichwa, hatuwezi. Ama tupewe kichwa ya huyo kijana.
Haya, ndizo hisia kutoka kwa wakazi. Baadaye tutaendelea kufanya mahojiano, lakini unaona kwamba wengi wao wana jazba wakiwataka wadau wanaohusika kuimarisha vitengo vya usalama. Wanasema kwa mujibu wa itikadi na mila ya jamii ya Kalenjin hawawezi kuzika mwili pasipo kuwepo na kichwa. Kwa hiyo wanataka idara inayohusika ikiwemo ofisi ya DCI kuweza kuwajibika na kuhakikisha kwamba mshukiwa ambaye anasemekana alihusika kwenye mauaji haya amekabiliwa na mkono wa sheria na wao kufuata taratibu mahususi ambayo inahitajika kwa minajili ya jamii ya Kalenjin. Kutoka kwangu Elvis Kosgei kutoka katika eneo la Kosachei Turbo, kaunti ya Uasin Gishu, na kurejeshea Kadia.
Tusaidie kichwa, tusaidie kichwa, tusaidie kichwa.
Naam, asante mwenzangu Elvis Kosgei. Nafikiri hicho ni kisa cha kutamausha sana kuona kwamba binadamu anaweza kumuua mwenzake na kisha baadaye kukata kichwa, sijui atembee nacho ndio imfaidishe na kitu gani, lakini tutakuwa tunakujuza kwa kina taarifa hiyo hapo baadaye. Nikiwa nimesalia na muda mchache, labda kwa kumalizia niwahusishe wageni wangu, nikianza na Bishop Hudson kuhusiana na swala la tufanye nini kuhakikisha kwamba makanisa madogo yanayochipuka hayawi na visa kama hivi, kwa sababu hatujaviona kwenye makanisa makubwa ambayo yamekuwepo kwa miaka na mikaka, lakini tunaona vikiwepo kwenye makanisa ambayo yanachipuka sasa hivi. Kwa kumalizia kwa dakika yako moja, na tumpatie na Bishop Mwendo dakika yake moja.
Ni vile tu hizi makanisa za kiroho zimemulikwa sana, lakini kila mahali kuna changamoto zake. Hata hizo unasema wakubwa ziko na changamoto zake. Inaweza kuwa labda sio doctrine kama vile tunavyozungumza hivi, lakini kuna mambo yanafanyika
Ambayo yanakwenda kinyume na mafundisho.
ambayo yako tu kinyume. Inaweza kuwa si kimafundisho, lakini inaweza kuwa kinidhamu na vitu kama hivyo. Hata hivyo niseme hivi ya kwamba kuna wahubiri wengi katika hii nchi ambao wanahubiri ukweli, ambao wanafanya kazi ya Mungu kwa uaminifu na bidii. Na wewe uliye muumini, vitu unafaa kuangalia, angalia integrity ya mtu. Na ndio sababu tumekuwa kinyume na kusema mambo ya degree.
Degree haiwezi patia mtu nidhamu, haiwezi fanya mtu akakuwa mtu wa nidhamu nzuri ama vipi.
Mm. Mm.
Ni personal. So angalia maisha ya huyu mtu anaishi vipi, maadili yake yako vipi, tabia yake iko vipi.
Maadili yake.
Huwezi kaa na mtu aliye na tabia ambayo ukakosa kujua, utaelewa tu haraka huyu mtu tabia yake sio sawa.
Mm.
Kwa hivyo kabla umejiwekesha kwa kanisa kusema kwamba nimechagua kanisa hili ni mahali nitakuwa naabudu, uangalie maisha ya huyo mtumishi wa Mungu, mienendo yake na mawazo yake, na pia mafundisho anayofundisha.
Mm. Naam. Mm. Bishop, tumalizie sekunde chache.
Ya. Ile kitu inaweza fanya kanisa sio katika msingi ni jambo moja. Pia kama hata mchungaji ameitwa na Mungu na Roho, tulikuwa nursery tusema when I grow up itakuwa kitu fulani, lakini lazima usome pia.
Mm. Mhm.
Wachungaji pia hata kama wameitwa na Mungu waingie shule pia, waoneshe ile commitment kana kwamba is a version and is a calling.
Mm. Mm. Mm.
Pia wenyewe waingie katika shule wasome hizi vitu. Unaona kwamba huwezi ona kanisa kubwa pia, kwa sababu hao watu pia walienda wakasoma.
Mhm.
Huwezi zipata kwa sababu gani? Wamesoma, wameonyesha ile commitment. Hizo ni sawa, ni calling, lakini commitment ya shule wakaelewa ya mambo vizuri sana, kwa sababu roho pia, huyu roho shetani pia kuna roho yake.
Mm.
Umeitwa, atakuweka roho ya tamaa, vitu kama hizo. Kwa hivyo mimi naweza sema ya kwamba pia the registrar ama association ya wachungaji pia wasisitize wachungaji pia wasome, wakisoma wakatai kama wameitwa, lakini wa make sure kwamba wamesoma, kwamba nao wanafundisha kulingana na vile ambao wamepata, kwa sababu sisi wote tulienda shuleni.
Wasome. Mhm.